Ya Mombasa kuchunguza vibali vya umiliki wa baadhi ya ghorofa eneo la Utange zinazodaiwa kusababisha mafuriko eneo hilo. Wamiliki hao wanadaiwa kujenga nyumba hizo za kupanga bila ya mipangilio kwa kujenga mitaro ya kupitisha maji, hali inayopelekea kutapakaa kwa maji hadi maeneo ya wakazi.
Zaidi ya nyumba 50 zimeathirika na mafuriko eneo la Utange, kaunti ya Mombasa, kutokana na mvua iliyoshuhudiwa katika maeneo tofauti. Gavana Abdulswamad Nassir ameagiza uchunguzi wa vibali vya wamiliki wa baadhi ya ghorofa eneo la Utange zinazodaiwa kusababisha mafuriko eneo hilo.
The whole government is here. First of all, this is the issue that is immediate. Kwa sababu mtaa mzima huu watu hawawezi kupita kwa sababu watu wamefanya tamaa na wakajenga. So now sio hivi wala hivi na sio tafadhali, they just have to simply follow the law. And wafanye ile inayotakana. Hii issue ambayo wanaongea huu bwana, you will personally make arrangements after today, baada ya hii, na wewe Keno na Manyala muangalie, aende wakaangalie, and you can even get an investigating permit to go and confirm whether those allegations, whatever it is. Si ni sawa namna hiyo? Sawa sawa, eh?
Inadaiwa kuwa wamiliki hao wamejenga nyumba za kupanga bila mpangilio mzuri kwa kujenga mitaro duni ya kupitisha maji. Akizungumza alipozuru eneo la nyumba hizo hii leo, Gavana Nassir ameagiza uchunguzi wa haraka kufanywa ili wenye kumiliki wakabiliwe kwa makosa ya kutekeleza mradi wa ujenzi bila ya kufuata kanuni na kutaka wenye kuidhinisha ujenzi wa nyumba hizo kukabiliwa kisheria.
Na ama waziri, sitaki kusikia kwa leo ni sikukuu. Muende mkaongee na hao watu ambao waliojenga hapo. Wewe uta search the online of this land whether hizo permit walipatiwa kujenga, na kama walipatiwa permit, yule aliopeana ile occupation license katika county apatiwe barua yake.
Haya yanajiri huku Gavana Nassir akitoa msaada wake binafsi kwa familia zilizoathirika na mafuriko eneo hilo la Utange, ikiwemo sehemu mbadala za kulala. David Alex, Runinga ya Look Up.
Katika mojawapo ya harakati za kuhakikisha